Kwa wale wenye maradhi nyoyoni, kwa lugha ya Qur'ani wanaambiwa fi qulubihim maradun, imani yao kwenye dini haiko sawa sawa. Tiba yake ilikuwa ni maelekezo kama haya. Wengine huwa wanashtuka, wanaogopa, wanajirekebisha, na wengine hamnazo tena, wanaendelea na misimamo yao mpaka wanakufa nayo. Kwa ujumla, aya zinasema hivi: Allah anasema na viumbe wake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, man yartadda minkum an dinihi, yoyote atakayertadi kati yenu akaachana na dini yake, akaona Uislamu hauna umuhimu kwangu, bora hii dini ya jamaa zangu, bora dini ya akina fulani, akina fulani wako sawa zaidi kuliko hii fikra ya Muhammad na watu wake. Sasa wako watu walikubali Uislamu, lakini kama ilikuwa ni sera ya mjini tu, haya na mimi nishakubali, lakini uzito wa imani yao nyoyoni ulikuwa mdogo. Na watu wa aina hii wanaweza wakatumika na mtu yeyote pale panapo maslahi. Hata kwenye familia zetu hutokea maafa. Wewe mzazi nyumbani kwako una watoto wako, una mapesa yako. Kama mwanao hayuko sawa, hana mapenzi na wewe, mapenzi yake yako kwenye mali, anaweza akatumiwa na majambazi akatengeneza mchongo, wewe baba yake uje uibiwe. Sijui nyinyi hivi vitu mnaviona viona au mnavisikia kwamba fulani kaibiwa ndani chumbani kwake, wameingia watu wamevunja chini, mwenyewe kachimba kijisehemu kakitengenezea mfuniko wa zege, pametiwa tiles. Huyu mwizi alijuaje? Akatoka akavunja mlango wa mbele, wakati wa chumbani, akachimba akatoa. Kuna mtu wa karibu wa ndani anayejua mipango yote na plani ya nyumba na taratibu za mwenye nyumba, hupitia miradi yake saa ngapi, akakusanya mapato ya kutwa kabla hajapeleka benki, huwa anaweka nyumbani. Benki pesa hupeleka kila wiki, nyumbani huziweka mahala fulani. Anayejua plani hii ni mtu wa karibu, ndio anayeiuza kwa watu na yeye akapata chake. Sio mtu kaibiwa milioni 800, pengine aliyetoa mchongo anapewa zake milioni 10, milioni 20, asante yake. Sasa na ndani ya Uislamu ambao kwa wakati huo ilikuwa inaonekana ni jamii mpya, wengi wanaipinga, wengi hawakutaka isimame, wengine walikuwa mazingira tu ndo yanawabana yanawalazimisha wasilimu, lakini ule Uislamu hawana haja nao. Au wengine walikuwa wenye vichwa ngumu, wazito wa kuelewa, hawajafahamu falsafa ya Uislamu, akili zao ziko kwenye material, vitu. Kwa hiyo anaweza akatumiwa na watu wa dunia akaleta madhara kwenye jamii yake, kwa watu wake. Aya zilikuwa zinakuja kuwafunza watu, kuwapa misimamo. Hapa Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Na aya zikija hivi hawaambiwi makafiri, wanaambiwa waliomo ndani ya Uislamu, wanaosema wameamini.